Sisi tumejipanga vizuri na ndio maana ukaona mpaka tumeamua tumekuja huku. Hofu letu la jana ni ilikuwa kuhusu ile mvua, kwa yale maji yalitutisha, lakini mpaka saa hizi tumeamka asubuhi tunakuta kupo shwari, basi na tunaelekea yani katika mpira wetu, naona tutaucheza salama salmini. Sisi hatuogopi. Kama mvua ingeendelea na uwanja ungeharibika kweli tungeondoka, lakini kama mvua imekata na uwanja uko vizuri, sisi hatuogopi, tunacheza na pointi tatu na hakikishia kwamba tunarudi nazo Dar. Hatujawahi kubebwa hata siku moja. Waliozoea kubebwa nadhani mnawajua. Kama jana wamewanyima watu wa watu. Sasa sisi hatujazoea kubebwa, wao ndio waliozoea kubebwa, na sisi tunacheza kwa uhakika, hatuchezi nje ya uwanja, sisi tunacheza ndani ya uwanja, sio kama wao. Kwa hiyo nina imani kwamba sisi hata hao Yanga wakija kurudiana na sisi hawatatoka draw, na sisi ni kuwafunga tu. Mashabiki wa Simba kwa hapa Mwanza nadhani wote wamejipanga na wamefurahi, wanakuja kuangalia timu yao inavyotaka kumpiga mtu. Na mashabiki wangu mimi wa Simba wote tumetoka Dar tumekuja hapa, tuna uhakika kwamba Dar tunarudi na pointi zetu tatu. Hatujaja kizembe. Yaani hapa ni kumpasua Pamba kurudi na pointi zetu nyumbani.
Tarajie goli ngapi leo kutoka kwa Simba?
Leo yani hapa leo mimi nahisi tuwapige goli mbili tu basi zinawatosha.
Naitwa William Deo Damasi, nimetokea Sikonge wilaya mkoa wa Tabora, wilaya ya Sikonge kuja kuiangalia timu yangu. Naipenda sana Simba. Nilitamani kuwaona nikiwa Tabora lakini sikufanikiwa, mchezo walihamisha nani Arusha, lakini nimejitahidi kila namna ili nije nimuone Ahmed Ally, namkubali sana. Ingependeza leo nipate uongozi ili nipate kadi niwe mwanachama hai wa Simba kuanzia leo. Naipenda sana timu yangu. Nikimwona Ahmed Ally nitamwambia anifanyie lolote iliwezekanalo ili niweze kupata kadi niwe mwanachama hai. Kwa sasa hivi bado sijapata kadi. Naipenda sana Simba ili niwe na mimi angalau naweza kusafiri kuisupport timu yangu. Sasa hivi hamna kibarua kizito. Sasa hivi Simba tunapasua yoyote yule atakaye kuwa mbele yetu. Hakuna kibarua kizito. Pamba ni watoto wetu. Mwanzo walikuwa wanatusumbua, lakini sasa hivi tuna kikosi kipana. Yoyote yule atakayemwanzisha anaweza kukanyaga kwenda mbele.